Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, na karibu kufata matangazo yetu ya leo. Moja kwa moja tuwapeperusha toka kijijini Sebele. Wachuuzi wa soko ya Sebele waendelea kulalamika kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili waweze kupunguza tozo zinazoendelea katika soko hiyo. Wachuuzi hao wanalalamika, wanasema kwamba kila kukicha wakiamka wanakuja kuta tozo zimepanda zaidi ya jana. Hivyo malalamiko yao ya kusema kwamba wao ni wachuuzi wadogo wadogo wajasiriamali ambao wanajiendesha kimaisha wao na familia zao, kwamba tozo zimezidi kuwa nyingi na wanajikuta wanachuuza tu kwa ajili ya tozo hizo. Wengi wao wamelalamika kwamba barabara itokayo hapa mjini Baraka kuelekea Sebele inakuwa na kamba zaidi ya tano, hivyo kila kamba inakuwa inatoza ushuru. Hata hivyo, wachuuzi kutoka hapa mjini Baraka kuelekea Sebele wanajikuta katika kamba hizo wanatoa hizo pesa, wanavyopika tena sokoni nako tena wanatoa pesa zingine. Hivyo hawa waomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kuingilia kati swala hilo na kuwaonea huruma kwa kuweza kupunguza tozo ambazo zinawasumbua kila kukicha. Huku malalamiko yao ya mwisho wamesema kwamba soko Sebele inakuwa ni soko ambayo inakuwa na vibanda vidogo, na hivyo wachuuzi hao wanalipa hela zao kwa serikali, na serikali haiwakumbuki hata kuwajengea hata kibanda kimoja ili wawe wanafanya uchuuzi wao katika mazingira yaliyo salama yenye hewa safi. Pendwa mtazamaji, Sebele ni kijiji ambacho kinapatikana kwenye umbali wa kilomita 20 na mji wa Baraka. Mimi ni Juma J Juma Masuku, ni sauti ya Nabii na unguruma kutoka nyikani. Kwa nyuma ya kamera ni John Kamulete. Fata malalamiko ya haya wachuuzi kutoka ndani ya soko ya Sebele wanaolalamika kwa ajili ya ushuru umezidi kuwa wingi katika soko hiyo.
Kwa jina mimi nakuwaka naitwa Jolie Omari Nyengele, jina maarufu Mama Kaliba, Sebele Hopitari MSF. Na kuwaka na kazi yenyewe na kuwaka nafanya hapa Sebele, na kuwaka nafanya kazi ya kuchuruza mbuzi na kuuzisha bunga, lakini sheba na muke tuko na nyanyaswa sana sana tena sana, na tuko naomba serikali tufanyizie kazi jo vile. Ninaya ine nilema chana nabe ni mwana anyata ni mwana alonda bwane musolo ni soloche wamona ulio ni mwana asolocha tomosanga mikochele manga sana watangoleka migwa niusha taxe koli ila taxe koli ne shile na franga kwanza nile maskini nile wisaidiwa longe nine machano ngoji garamio ngoji londela na shikelelwe na nlome ni mwana londa franga longe ni nana una taxe koli ya yeye na bechuba achana tulanu bechoke tunguna independence tomono uhuru wa bechuba achana tuwe na uhuru mikochele manga mutuminye mikochi.
Mie niko mchuruzi wa mafuta hapa Sebele, mafuta mchuruzi wa kidogo kidogo. Si tuko hapa ni kwaga nachuuza mafuta na kamata mabido pale na kianza kudetae machupa, lakini inanisaidia juu na nikipata faida nalisha watoto, naenda naemelea watoto. Kama ni sabuni, kama nakosa sabuni napata sabuni, kama ni mboga nauzia watoto mboga, hiyo inatusaidia. Lakini kenye kinatusumbua sie wachuruzi wa kidogo kidogo, mataksi iko natuuzi sana, mataksi natuuzi, yaani sie tunachuza tu ni video moya, lakini unakuta taksi ni nyingi sana, hiyo inatusumbua kabisa. Kwa hiyo tungependa serikali kwanza itusaidie ipunguze mataksi, na serikali ingetusaidia tena. Sasa sie bamoya hapa tuko nalema, tunalema kujua, ingetusaidia iongeze hata mangare humu musoko juu tukwe tunalema hata kumanyumba hivi, tuko kujua tunashindaka busubuhi mpaka magharibi, tunaikala tu ni kujua.
Hiyo ndo shida. Serikali ingefaa nguvu itusaidie na sie wachuruzi wa kidogo kidogo, itujengee hata mangare mwa hii Sebele. Mangare ni ya kidogo na sie bamwa tunaikala tu ni mjuu, ndo hivyo.